Yes, show, karibu sana kwenye Idro Podcast ndani ya Ripo TV. Kama ndo mara yako ya kwanza pia kujoin au kusikiliza pia Ripo TV, basi usisahau kusubscribe na kulike na kushare ili uwe wa kwanza pia kupata notification zetu zote ambazo zina happen kibongo bongo, au sio bana? Say this is the biggest day today, au sio? Eh? Asilimia kubwa ya marapa ambao wanafanya vizuri kibongo bongo, mi naweza nikasema kuwa Ommy Msomi namweka kwenye list yangu ya wasanii ambao wanafanya poa sana kwenye kiwanda cha hip hop kibongo bongo, au sio bana? Ni mshikaji ambaye nimependa vocal yake na vitu baadhi ambavyo anavyo. So today in the biggest day, na leo nimemvuta kwenye Idro Podcast ndani ya Ripo TV na vitu vingi sana vya kumweka sawa na kupiga nayo story kidogo kwa vitu ambavyo vinazunguka kwenye kiwanda cha mziki wa hip hop, au sio bana? Ise. So imekuwa ikizoeleka sana kuwa mziki wa hip hop umekuwa na watu special wanaofanya kuwa trending namba moja kwenye game, lakini pia na mitandao mbalimbali. Sasa Ommy Msomi, unahisi ni kitu gani labda ambacho wasanii wengi wanazingua kushika namba licha ya kutoa ngoma kali kwenye platform mbalimbali zinazosikilizwa? Na wewe pia ni moja kati ya watu ambao wanafanya vitu vikubwa, lakini impact na mapokezi yanakuwa madogo sana. Ni kipi hakipo sawa, mzee wangu Ommy?
Yeah, imeonekana hivyo kwa muongo kadhaa kwamba mziki wa hip hop akifanya fulani rap ndo itafika trending ama akifanya nani hivyo, lakini la trending tunazungumzia, unajua hata ukiwa namba 76 pia ni trending. Kwa hiyo wale watu wanaofanya mziki unaenda hip hop, I mean mziki wa hip hop unakuwepo katika zile trending, shout out to them. Hapa kuna jambo moja, kupeleka mziki ama kufikisha sehemu ile, kuna jambo moja ambalo ningependa kulizungumza kwa ufasaha. Unajua kuna muziki na kuna biashara ya muziki. Hivi ni vitu viwili sana separate. Wanakuambia kwamba hakuna muziki wa biashara. Yaani huwezi ukaambia unafanya huu muziki unaofanya huu ni muziki wa biashara. Kuna muziki na kuna biashara ya muziki. Muziki wote unaofanya ni muziki na kuna biashara ya muziki, sio muziki wa biashara. Kwa hiyo tunapozungumzia muziki tunazungumzia issue ya mashairi, kucompose, mtu kaingia studio, mtu kafanya ngoma hivyo. Lakini tunapokuja katika biashara ya muziki, hapo tunazungumzia kitu kingine, ambapo biashara ya muziki inatakiwa ni zaidi hata ya muziki. Yani naposema ni zaidi ya muziki, yani inatakiwa kweli iwe zaidi, kwa sababu kwenye biashara ya muziki sasa hapo ndo unawapelekea walaji. Na unapowapelekea walaji, tunategemea hapo kwamba nguvu yako inakuwa ni kubwa sana kuhakikisha kwamba hichi kitu kinawafikia walaji. Sometimes labda kinafika malengo ambayo mwenyewe uliyatarajia, hata kama kisipofika katika nyanja ile, at least basi umeapproach asilimia fulani. Kwa hiyo hii issue ya kwamba fulani ndo anapeleka mziki wa hip hop labda trending au fulani anapeleka mziki wa hip hop trending, ni watu wametofautiana tu katika biashara ya muziki. Naposema biashara ya muziki ni katika namna ambavyo wanajibrand, namna ambavyo wana attack masoko, namna ambavyo wanaongea na wadau, namna ambavyo wanajuana na baadhi ya watu ambao wanaweza wakasaidia katika nyanja hiyo. Kwa hiyo issue ya nani na nani ndo anapeleka trending au fulani tu ndo anapeleka trending, fulani apeleke, na ni katika hizo tu tofauti wa namna ya kufanya biashara ya muziki ambayo inaleta kitu kama hicho. Na kuhusu kwa nini labda mimi nafanya pia vitu vikubwa lakini havipokelewi katika ukubwa ule ambao nautarajia, ni kwamba sina nyenzo hizo zote ambazo nazihitaji katika biashara yangu ya mziki, labda watu, pesa za kuinvest hivyo ili kufikia baadhi ya vitu, lakini ndo tunakoelekea, kwa sababu tulipotoka ni pabaya na tulipo sio pabaya, tunategemea tunapoelekea ni pazuri. Kwa hiyo mimi nazidi kufanya katika ubora nikiamini kwamba kuna siku tu mambo yatakaa vile ambavyo yanatakiwa kukaa. Na naamini hivyo, na naamini katika hii grind ambayo mimi naipitia. Naamini sana katika kila step, I mean, kila step ambayo mimi napita, kwa sababu najua ina manufaa na inanijenga katika muziki wangu. Pia watu ninaokutana nao najua ni kitu gani wananiambia. Kwa hiyo napokuwa nafanya kitu changu, nafanya I give it my all, na expectations zangu huwa nazipunguza, kwa sababu unapokuwa na expectation kubwa na zisipofikika, muda mwingine inaweza ikakudisappoint na ikakutoa kwenye mchezo. Lakini mimi nazidi kufanya na nikiamini kabisa hata ambao sasa hivi tunawaona pia walianzia huku chini. Kwa hiyo hainikatishi moyo, hainikatishi tamaa, nazidi tu kufanya kwa ubora na kuhakikisha kwamba kila siku najifunza na kila siku nakuwa bora zaidi ya jana.
Okay, zimepita kama siku tatu hivi mara baada ya wakazi kuzungumza Kuwa mziki wa hip hop sio namba moja kibiashara Tanzania, bali kuna baadhi ya wasanii ambao wanafanya vizuri na kuweka kibiashara. Unazungumziaje hii kauli ya Wakazi ikiwa wewe ni moja kati ya wasanii ambao wa hip hop unaofanya vizuri kinoma noma? Hebu tuweke sawa hapo.
Hii ukiangalia na ni ukweli kwa upande mwingine, kwa sababu tunapozungumzia kwamba muziki unaonekanaje ni biashara, ni kutokana pia na mafanikio ya wasanii katika sekta hiyo, ama ni namna gani wasanii wananufaika na sanaa ambao wanaifanya. Kwa hiyo sio namba moja, alisema sio namba moja kibiashara, lakini kuna wana hip hop wanafanya vizuri, na tunajua baadhi ya wana hip hop ambao wanafanya vizuri katika kuuza na kusambaza kazi zao. Mtu kama Darasa amekuwa na consistency nzuri, mtu kama Joh Makini amekuwa ana consistency nzuri katika kazi zake hivyo. Lakini hii inakuja katika picha ile kwamba kuna mara nyingi ambapo watu wanaona labda muziki wa hip hop unakuwa kibiashara kutokana na hizi issue za digital platforms, maybe ziende kule watu wa stream, mtu awe na stream milioni 1 hivyo. Lakini kuna watu ambao wanafanya tunaitaga underground hip hop, umeona, na wanauza kazi zao hand to hand, na sijawahi kuchunguza, lakini wanapata maokoto yao mazuri tu na wenyewe, ila kwa vile imekuwa ni njia ambayo inaonekana kama imepitwa na wakati, ndio maana inaonekana hivyo. Lakini yeah, ni sure kwamba mziki sio wa kwanza kibiashara, na ni katika hii miongo kadhaa hapa, I mean, kama muongo mmoja hivi umekuwa haufanyi vizuri kivile in general, lakini kuna wana hip hop ambao wanafanya vizuri sana katika sekta hii ya muziki wa hip hop. Wanafanya kazi nzuri, wanazipushi vizuri, wanachukua awards, wana engage na watu hivyo. Hii kauli ni Wakazi ya kusema kuwataka, ila ilikuwa tu ni katika kufanya watu wawe aware na hili jambo, lakini hii kauli ya ni kweli katika muongo huu mmoja muziki wa hip hop umekuwa sio ukifanya vile vizuri kibiashara, kutokana pia na rotation yake labda pia kupigwa, kwa sababu unajua ile muziki pia uonekane ni mzuri kibiashara unategemea pia unapigwaje hivyo. Kwa hiyo katika kusolve hili swala, wasanii waendelee kufanya ngoma kali, media ziendelee kusupport ngoma za wasanii ambazo ni kali za hip hop, na hakika kwamba watu watarudi katika peak zao. Kwa hiyo yeah.
Of course umetoka kumsikiliza Ommy Msomi kupitia Idro Podcast ndani ya Ripo TV. I'm sure utakuwa umejifunza vingi sana kwa majibu ambayo ametupa Ommy Msomi. Ni mshikaji ambaye ninaweza nikasema zile A-list ya upcoming artist for rapping Tanzania kutokea A-Town. Mshikaji ninaweza nikasema yeah, he is the biggest rapper. Jamaa anafanya poa sana kwenye digital platform zake zote. Ukipata time ukitembelea kwenye digital platform zake utaona kitu gani namaanisha ambacho nakwambia. So hii ni time nzuri sana kwenye Idro Podcast, tumeweza kufahamu vitu kibao ambavyo ametusanua pengine, au sio bana? Usisahau tu kulike, kusubscribe ndani ya Ripo TV ili uwe mwanafamilia wa Ripo TV, utakuwa umetisha kinoma noma. Comment yako ni muhimu. Mimi naitwa Riziki Bwana Libia Kitengo. I got nothing more. Peace. Peace.